Mungu akatuma kikosi nini, malaika mwingine kwa ajili ya hiyo kesi ya pale ambayo imezuia majibu ya Daniel. Na malaika yule Mikaeli, tunajua ni malaika wa vita, alipofika pale yule aliyetuma sasa akamwachia kushughulikia huo mgogoro, yeye akafikisha apeleke majibu kule ambako anatakiwa. Nataka kusema nini? Tangu nilipoanza kuomba Mungu alisikia, lakini kuna uwezekano majibu yamezuiwa, yamezuiliwa. Hayakuzuiliwa na lile anga ambalo la kisayansi. Unajua ukienda hivi ukirusha kitu kinadondoka chini, lakini kuna eneo ikifika kitu kile akishuki akirudi tena chini. Mnajua watu ambao wamepita shule kidogo. Kuna eneo ukifika kitu kinabaki pale. Sasa maombi yako au maombi yangu hayazuiliwi na hilo anga, yanapenya kwenda kwa Mungu, lakini majibu haya pia hayazuiliwi na hilo anga, lakini kuna mpinzani. Huyu mfalme wa Uajemi ni zile nguvu za yule adui au mapepo au shetani mwenyewe kuzuia maombi ambayo unayaomba. Sasa inapotokea hivi unafanyaje? Ni kuendelea kuomba na Mungu unayemwomba hata kuacha. Ni kazi yake, lakini pia ni vizuri ukajua kwamba kuna upinzani, ukaanza kushughulika na upinzani ule kwenye maombi yako. Shughulikia upinzani wa maombi yako kwenye maombi yako. Haitoshi tu kuvitaja Mungu nataka hiki, nataka kile, nataka na kile. Shughulikia pia upinzani ambao pengine umesababisha majibu yako ya kwame. Kwa inawezekana ambacho umeomba kimekwama, lakini Mungu alishasikia, lakini kuna adui ambaye amepinga. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya pili, Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 10, ile sura nzima kwa wakati wako unaweza ukaisoma, lakini mimi nataka nianzie mstari wa 11. Daniel sura ya 10, nataka nianzie mstari wa 11 mpaka wa 14. Daniel alikuwa na swala lake na Mungu, akaanza kuomba, na alipoanza kuomba ilichukua muda. 11 nasema hivi, akaniambia, "E Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka." Huyo ni Daniel. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Daniel alipoanza kuomba, tangu siku ya kwanza Mungu alisikia. Kama ambavyo tumesoma hapa, tangu siku ya kwanza Mungu alisikia, lakini kukatokea upinzani. Tunapoangalia ufalme wa Uajemi, tunaongelea nguvu za adui shetani. Kwa hiyo majibu ya maombi yalifika mbinguni, lakini majibu yakazuia. Yule malaika aliyetumwa haoni kitu. Sasa swali, sauti zile zilitoka wapi? Kama hapakuwa na wingu hata kidogo, zile sauti zilitoka wapi? Nani atutegulie kitendawili? Naona watu wananihurumia tu leo. Kama hapakuwa na mawingu yoyote, anga lilikuwa jeupe kabisa, zile sauti ngurumo zilitoka wapi? Baraka, unafikirije? Baraka anasema Mungu mwenyewe aliungurumisha. Nani anawaza tofauti? Hamna mawingu, lakini kuna ngurumo zinatokea. Somo la hapa ni kwamba Kuna vitu ambavyo kabla havijaonekana kwenye ulimwengu wa nyama vinakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Eliya anasikia, sio wote walisikia hiyo, hata hapo hakusikia. Vitu tunavyoviona kwanza vinaumbika katika ulimwengu wa roho. Kwa aliposema kuna sauti ya mvua tele. Sasa ameenda kuomba mara ya kwanza, na Biblia haisemi alipokuwa akiomba alitumia muda gani, lakini mara ya kwanza anamtuma mtumishi wake kuangalia, anakuta anga jeupe. Mara ya pili peupe, ya tatu peupe, ya nne peupe. Lakini Mungu alimwambia kwamba jionyeshe, nitaleta mvua. Twende taratibu na Mungu wetu. Unajua kuna watu wamechukia Mungu kwa sababu ni kama hakuna dalili ya vile alivyoviahidi kutokea katika maisha yao. Huoni dalili. Huyu mtu ameambiwa jionyeshe kwa Ahabu, nitaleta mvua. Amejionyesha, bado hakuna mvua. Ameenda kuomba mara ya kwanza, hakuna mvua. Ya pili hakuna mvua. Ya tatu hakuna hata dalili. Mpaka nusu ya ukame kabisa bila tone la mvua. Mungu anamtuma Eliya aende kwa mfalme ili ajionyeshe na yeye angeleta mvua. Mstari huu unaposoma ukaishia hapo, unafikiri labda Eliya alienda akajionyesha kwa mfalme, akarudi akakaa, mvua ikanyesha. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Bado alikuja kuomba tena. Huwa anashangaa kwa nini Mungu anafanya hivyo. Amemwambia nenda kajionyeshe, halafu tutaleta mvua, na bado anarudi kuomba, wala sio mara moja. Hebu tusome sasa mstari wa 41 sura ile ile. 41 anasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Ninakuwa na mawazo hapa. Kwanza nimesema Mungu alimwambia akajionyesha kwa Ahabu ataleta mvua, lakini baadaye anaanza kuomba. Na kabla hajaomba kuna huu mstari ambao lazima tutafakari kwa pamoja. Anamwambia, tulisema ujumbe wetu tunaotembea nao ni Mungu ana jambo jipya kwa ajili yako. Mungu analo jambo jipya kwa ajili yako. Na mstari huu sio mstari mgeni kwa wasomaji wa Biblia. Na tulisema kwamba ili Mungu afanye hilo jambo jipya, anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza ya zamani. Yapo ya zamani mengi mazuri na mabaya, lakini kuyakumbuka hayo kunaziba nafasi kwa mambo ambayo Mungu anataka kufanya. Nafikiri kila mmoja wetu ana jambo fulani katika maisha yake, pengine ni shida fulani ambayo anakuwa nayo, pengine ni tabia tu ambayo anayo. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na tabia lakini toe soda wewe, na wewe utoe soda. Wewe unataka kubarikiwa. Anayekwambia guswa mkemee. Chukua hiyo rungu, anasema guswa basi. Anasema imeandikwa wapi? Unalazimika kuguswa. Nilikuwa na mchungaji mmoja nisiseme mahali, alikuwa akitembea dukani, anachukua vitu kwa washirika, halafu anawaambia wasamee waachilie. Anatumia Biblia kuachilia. Yaani nije pale kwa Manoni nichukue nini, niende kwa Geoffrey nachukua vitenge, niende kwa Eli nachukua na nini, alafu namwambia uachilie, maana Biblia inasema hivyo. Si utapeli mzuri tu wa kawaida huo. Kwa hiyo tufanye kazi. Tufanye kazi, na Paulo akasema kwamba tumeweka kielelezo cha watu wafanye kazi. Kwa hiyo mambo mengine unayoyataja yana kanuni zake, hujikuji tu kutaja Mungu lete hiki. Kuna maelekezo ya kufanya. Ni kama ule ukuta wa Yeriko. Maana mengine tunaona hapo ndani ya ukuta, unatakiwa usikilize maelekezo. Mungu amesema zunguka mara kwanza, ya pili mpaka saba, ndipo upige kelele. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nitamani Napohitimisha ile sehemu kwamba Mungu ana jambo la kufanya, ndiyo, lakini una sehemu yako kama wewe. Tumesema Elia, pamoja na kwamba Mungu alisema kwamba ataleta mvua, bado alienda akaomba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mvua ikaja, mpaka ya saba mvua ndipo ikaja. Kwa hiyo naomba tuchukue ujumbe huu, pengine naweza nisiuseme tena hivi karibuni, kwamba vitu unavyovikataa endelea kukataa, unavyovitaka endelea kuvitaja, lakini jua kuna upinzani, jua kuna watu wanakuchukia, jua kuna maelekezo mengine, ufate hayo. Na Mungu anatufundisha ili tupate faida. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako kama vile ambavyo neno la Mungu linasema. Tutembee katika hilo mwaka huu. Na nilisema.